Kama alivyosema mkurugenzi, tunavipongeza vyombo vya ulinzi na usalama chini ya jeshi la polisi. Wamefanya kazi kubwa ya kuokoa baadhi ya mali, lakini pia na kuwakimbiza wale watenda maovu. Kwa sisi ni watenda maovu kwa sababu walidhamiria kuharibu zoezi la uchaguzi ambalo hawakufanikiwa, lakini walidhamiria kuteketeza mali za watu ambalo pia hawakufanikiwa. Niwashukuru wale wote wanailala na wananchi wote kwa kutoka kwa pamoja. Mpaka hivi tunavyoongea, vyombo vya ulinzi na usalama vinaendelea kuchunguza wale wote waliohusika. Tuombeni na ninyi watendaji mtoe ushirikiano wa kutosha kwa jeshi la polisi na vyombo vya usalama pale kwa mtu ambaye anajua, kwa sababu mnayo bahati, wengine mliwaona. Hivyo mtoe ushirikiano na tutahakikisha tunawalinda pale unapoenda kutoa ushirikiano wenu. Lakini kubwa niwahakikishie, kama alivyosema mkurugenzi, na mimi niendelee kumpongeza mkurugenzi wetu wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Tulikutana asubuhi tukajadiliana kwamba ile miradi yote ya serikali, zile ofisi zote za serikali ziende kujengwa ili watu waendelee kupata huduma. Tumpongeze sana mkurugenzi. Amenihakikishia katika kipindi kifupi ataleta wataalamu wake wa ujenzi kufanya tathmini ya maeneo yote ili kuhakikisha kwamba ofisi hizi zinarejewa kujengwa na zile za kukarabatiwa zinakarabatiwa, ili nyinyi watumishi wenzetu mrudi katika hizi ofisi muendelee kufanya kazi za serikali. Wana Gongo la Mboto, wana Ilala wanawategemea. Wale wahuni hawajui thamani yenu na maungano yenu na wale wana Gongo la Mboto au wana Ilala, namna mnavyowahudumia. Hawajui thamani ambayo leo hii wameikosa kwa kuichoma hii ofisi, na leo hamna mtu anayekuja kupata nini? Huduma. Mnayo thamani kubwa sana kuwahudumia wana Gongo la Mboto lakini na wana Ilala. Kitendo hiki kisiwafifishe moyo wenu wa kutoa huduma wala makusanyo yenu. Mkurugenzi ameahidi na timu yake kuhakikisha atakwenda kuzijenga upya ofisi hizi, na ofisi hizi zitajengwa kuwa ofisi za kisasa kuliko zilivyokuwa hivi sasa. Tusife dhamira yetu ya kuhudumia watu. Mheshimiwa Rais anatutaka twende kuhudumia nini? Watu. Wale vibaka wakati mwingine wao hawana hiyo. Sisi dhamira yetu ibaki pale pale. Kila mmoja hiki kilichotokea kimpe ari ya kwenda kuwahudumia nani? Kuwahudumia watu. Mtu anapokuja pale kwako ofisini kumhudumia, ona ni kama malaika anahitaji huduma yako ya msingi. Bila wewe yule mtu hawezi kufanikiwa. Hivyo naombeni sana tumuunge mkono mkurugenzi wetu atakapoleta fedha kwa ajili ya ujenzi, twendeni tuzisimamie fedha hizo ili zijenge majengo haya kwa haraka. Lakini niwaombe pia wakandarasi watakaopewa kazi na mkurugenzi ya kuja kuzijenga hizi ofisi zetu wawe waaminifu, wasimamie mikataba watakaoingia na mkurugenzi wa halmashauri, ili dhamira ya Mheshimiwa Rais ya kwenda kuwahudumia watu na watu kupata huduma zao, sisi wanailala tuwe watu wa kwanza kuhakikisha tunarudisha huduma kwa wananchi wetu.